Kwanza leo kibongobongo tuko na ndugu yetu Uchebe Uchewise. Ukimwita Ostaz Uchebe pia utakuwa hujakosea. Bwana, wiki iliyopita bwana ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya ndugu yetu Uchebe, na za ndani zinasema kwamba bwana Uchebe kuonyesha kama yuko serious na penzi lake la mwanadada ambaye anaishi nje ya Tanzania. Unaambiwa mwanadada huyo bwana kamzawadia keki ya birthday kutoka nje. Wewe ushazoea kununua keki hapa hapa Tanzania, lakini mwenzetu Uchebe bwana amezawadiwa keki ya birthday kutoka nje ya Tanzania. Yani keki hiyo bwana imetokea Ulaya. Yani sio kwamba amepewa pesa kanunua keki, ametumiwa keki kabisa yenyewe kutokea Ulaya. Haya, huyu hapa ndugu yetu Uchebe bwana anatupa story ilivyokuwa, namna ambavyo keki imetoka Ulaya mpaka ikamfikia.
Yani kama surprise, yani mtu ambaye sikutegemea, yani mtu yuko Paris, imagine. Of course mnapokuwa katika jenga wa mahusiano lazima kwenye umri mnatajiana, mnakuwa vitu vyote viko open. Kwa mimi nikashangaa na mtu aletoa keki, imetoka wapi keki hii? Niko gym jana usiku ya saa 6. Bana, mzigo huu umepigwa simu kutoka Paris. Yani imagine mwanamke hatuna hata muda mrefu, maskini ya Mungu. Kapataje nguvu ya kupiga simu kutoka Paris? Usiku ule ule kapiga simu, keki imetoka Masaki imekuja gym. Kwa hiyo mtu alikuwa na furaha sana, ndio maana nikaona nikaa na ndugu zangu kina Idi Santos, ya Dudvane, kina Momo.
Hii ni zawadi kutoka Paris, lakini tunafahamu upo kwenye mahusiano na unatarajia kupata mtoto. Hii zawadi kutoka Paris ni kwa mpenzi au ni rafiki?
Siwezi kusema hivyo kwa sababu actually niliwaambiaga watu before Ramadhani lazima inshallah nitajitahidi nifanye nusra. Mimi ni Muislamu na pia natarajia mtoto huu mwezi huu wa 8, Mungu akipenda inshallah, mtoto wa kike. Nimezaa pia na Marekani, sio Mtanzania. Nashukuru Mungu na bahati hiyo kupata nayo mambo. Lakini mpenzi wangu ya unajua sina future ya maisha ambapo kwamba unategemea mtu anaweza kamuoa huyu au kamuoa huyu. Kwa hiyo same same, lakini pia naangalia tu the way mwanamke gani ambaye anaweza kanionyesha mimi kwangu ni future ya maisha yangu. Yeah.
Baadhi ya watu wengine pengine labda uko nao karibu, unadhani wao wanajisikiaje sasa hawajakuletea zawadi na zawadi pengine zimetokea Paris na wao kwa hapa Bongo?
Kwenye kutoa bwana ni moyo. Kila mtu ana position ya mahusiano yake na kila mtu ana mapenzi yake. Huwezi kumwambia mtu niletee haya, inakuwa it makes sense. Kwa kila mtu mwenyewe anaangalia upendo wake kwangu mimi ninavyomuonyesha uko vipi. Na sio kama nina wanawake wengi hapana, lakini nimesema kwamba si hada yangu ya kufanya haya mambo. Kuna mtu amenishawishi na nimeona kabisa nitakuwa naifanya kupitia yeye kwa sababu ni upendo akauonyesha. Kwa sababu nishakaa na mwanamke mimi miaka 6 ndugu yangu. Haijawahi kutokea kitu kama hichi.
Lakini pia kama umekuwa ukimfuatilia kwa ukaribu sana Uchebe, mara nyingi sana bwana amekuwa akimuishi Shilole ikifika siku ya kumbukumbu yake ya kuzaliwa. Ila kwa upande wa Shilole amekuwa kama vile hatakagi shobo hivi na Uchebe, hasa ikifika katika kipindi cha siku ya kuzaliwa ya ndugu yetu Uchebe. Sasa kutokana na hii situation ambavyo ipo kwamba ikifika siku ya kuzaliwa ya Shilole, Uchebe anamuishi Shilole, lakini ikifika siku ya kuzaliwa ya Uchebe, Shilole hata hajihangaishi kumuishi Uchebe. Yeye kwake anaichukuliaje? Imekaje kaje ndugu yetu Uchebe?
Hivi vitu vina utayari ndugu yangu, ukitoa mahusiano siku ya birthday ni siku ambayo yani is family friend, haijalishi kwamba mlikuwa vipi. Kwa hiyo kuna positions zimetoka baada ya kuwa mke na mume tumekuwa kama best. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya kwa mapenzi tu kwamba ni mtu ambaye nilishakutana naye, niliishi naye vizuri. Kwa kama ushikaji, yani kama hada yangu tu. Unajua mimi yani siku zote mimi napenda kuishi happy na siwezi kuishi kwa sababu mtu anavyotaka au kuishi kitu kwa chuki au kwa usda, hapana. Kwa hata kama duya nao umeishi na mimi vizuri, tumekaa muda mrefu, unaishi tu wala si hada, lakini kuna wengine wakafanya hivyo labda akaona tofauti. Hakuna kitu unahitaji kutoka kwake, hapana.
Yeye kuto kukuishi pengine una kipi cha kusema? Pengine labda unadhani ana kinyongo bado na wewe? Lakini wewe umekuwa ukiendelea kumuishi, una kipi cha kusema?
Hapana, akipata nafasi anaishi mtu. Kuishi kuna njia nyingi, sio lazima Insta. Ndugu yangu labda akaishi labda WhatsApp, I don't know, huwezi kujua. Yeah.
Ndo pointi yangu au swali langu nauliza, utaacha utaratibu wa kuendelea kumuishi? Maana watu wanaona kama wewe unajipendekeza sana kwake, kwa maana ya unamuishi, lakini yeye ni kama haoni wala hatambui kama kuna kiumbe kilishawahi kushiriki kwenye maisha yake.
Unataka kufanya jema ndugu yangu, usiangalie mabaya. Wewe angalia tu nafasi yako ambazo unaweza kumsaidia mtu. Hizi ni vitu vya Instagram tu, ni maisha ambayo hayana mwanzo wala mwisho, lakini yana mwisho wake pia. Kwa hiyo mimi si akili yangu hai make sense kwamba mtu akiniwishi ndo ananipenda au kunikubali. Siamini hivyo vitu. Kwa naamini tu mtu ambaye yani hivyo tu, yani mimi siamini hayo mambo. Haya, yeah.
Moyo mweupe hauna wala hauna shida.
Haya, kabisa. Mimi alhamdulillah niko salama na niko sawa. Kwa hiyo iwe isiwe, I don't like.
Walimwengu bwana, punguzeni zogo. Mnaboa. Eti oh, mbona yeye hapostiwi? Kwani sisi tuna shida ya kupostiwa?
Lakini bwana, pia zimetufikia za ndani kabisa. Unaambiwa kwamba eti ile gereji ya ndugu yetu Uchebe, eti uwekezaji wa hiyo gereji ni kutoka kwa huyo bidada huyo wa Italiani, huyo mpenzi wake wa nje. Haya Uchebe ndugu yetu, kwamba bidada ndio amewekeza mzigo kwenye gereji yako.
Hizi ni nguvu zangu mwenyewe. Labda kuna siku niliposti, nilipataga dili moja lakini haija confirm inshallah, lakini soon. La wa China walitaka kufanya kazi na mimi. Kuna vitu tu baadhi havijakaa sawa. Kwa mikataba yangu ikaa sawa, watu wakikaa vizuri mambo yatakuwa makubwa. Lakini mimi naona kwa mafundi tuko wengi, lakini labda mimi ni mtu wa pekee ambaye anajitegemea. Yaani sishare na mtu yeyote. Yaani kodi nalipa mwenyewe, nikipata 500,000, milioni, milioni 2 ni ya kwangu, sishare na mtu. Lakini wengi, asilimia nyingi wanashare na watu. Kwa hiyo mimi sishare na mtu katika biashara yangu. Hakuna mtu nyuma yoyote. Au kama kuna mtu a comment hapo. Yeah.
Kama kuna mtu,
A comment hapo.
kuna watu wanakuja kwenye comment kwako, labda pengine wana comment tofauti na wanavyokudhania na vitu vingine kama hivyo, una lipi la kuzungumza?
Labda niwaambie, unajua Tanzania inaamini kitu kimoja, labda niwape utofauti. Kwenye maisha kuna mtu alicomment kuna siku. Mimi nikipost anasema umeishiwa kiki, yani sasa hivi umepotea. Labda niwaambie watu, jamani, tunatafuta hela. Hizi mambo ya kutrend haviingizi hela, tunawaingizia watu hela. Kutrend kupiga kelele, mimi siingizi chochote. Ila nikiinvest katika ofisi yangu, nikiposti magari napata riski. Kwa tusiamini hivyo vitu jamani wa Tanzania. Amini nguvu yako, invest kwa kitu ambacho unakiamini wewe. Kutrend sio kuingiza hela. Nikimwangalia Mwijaku riski atafuta kiugumu sana yule jamaa. Unajua bwana, kuna watu unajua atafuta riski kwa ugumu sana. Siku hiyo nishaye kukaa ngambia anko Shamte, unajua watu tunapambana, lakini kuna watu unajua inabidi waheshimiwe sana. Wanatafuta riski kwa ugumu, wana familia afu unajua. Kwa hiyo simzungumzie kwa mabaya kakaangu Mwijaku, ila atafuta riski kwa ugumu, maana sio kwa pia anazozifanya. Unajua mtu ataka kabisa katika hadhara ya watu kama Kariakoo pale. Yaani nastaajabika, mimi sinywi pombe, sivuni, situmii kilevi chochote. Unaanzaje kutembea mtaa pa mtaa kupiga pia tangazo la mtu? Bwana, Mungu atufanyie wepesi.